Katika kijiji cha Kagunga hapa ambacho kinaunganisha wananchi pia kutoka Burundi kuja huku katika senta yenyewe ya kijiji kupitia katika kituo cha polisi. Ndio hapa ambapo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma ambaye ndio diwani wa kata hii anakumbusha ahadi ya Waziri Mkuu wa Tanzania ya mwaka 2020 ambayo aliahidi wa TPA na kuagiza kwamba wajenge daraja hili.
Waziri Mkuu alivyotembelea kata yetu ya Kagunga alioji kuhusiana na daraja hili baada ya kusikiliza kero za wananchi kuhusiana na hii barabara kutoka mpakani mwa Burundi na Tanzania hadi hapa bandarini. Akaahidiwa na watu wa TPA kwamba daraja hili litakuwa limetengenezwa na kipande cha barabara cha mita 700 itakuwa imekamilika kwa ngazi ya lami, itawekewa lami, na wakaahidi kwamba kulikuwa na milioni 500 ambazo zilikuwa zimebaki kwa kazi hizo, na kusema kwamba baada ya waziri mkuu kuondoka ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili wataanza kazi ya kurekebisha eneo hili. Lakini tangu mwaka 2020 tarehe 18 Desemba hadi leo daraja hili limetelekezwa na limekuwa kero kwa wananchi. Mvua zinaponyesha daraja hili linazuia maji, mafuriko yanaenda kwenye miji ya wananchi wetu. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ahadi ilikuwa ni ya kwako, ni ahadi ya serikali, tunaomba daraja hili likamilike na watu wa TPA wakamilisha ahadi walioitoa mbele yako kwenye mkutano wa hadhara mbele ya wananchi wa kata ya Kagunga.
Hapa hakuna uwezekano wa magari kupita, na kama unavyoona hata katika ziara hii yamekwamia hapa, hayawezi yakavuka. Kutoka Kagunga, Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.